Shughuli za baraza na ushauri wa kisheria wa Baraza la Wawakilishi.
Akizungumza katika hafla ya kuaga wastaafu 9 wa afisi ya Baraza la Wawakilishi waliomaliza muda wao, ameeleza kuwa katika sehemu za kazi kuna changamoto nyingi, hivyo njia pekee ni kuwepo ushirikiano ili kufanya kazi kwa muda mrefu bila vikwazo.
Kwamba mnapopata barua ya kwamba sasa mjiandae kustaafu, kiutaratibu nadhani huwa inapatikana barua hiyo miezi 6 kabla. Nadhani naendelea hivi, msishtuke. Na kustaafu kwa mfanyakazi au mtumishi wa kawaida ni tofauti sana na kustaafu kwa wanasiasa. Lakini wafanyakazi wao wana utaratibu wao mpaka atapotimiza miaka 60. Kama hapa katikati hapakutokea neno la kufanya aondoke kazini mapema, basi ataendelea mpaka miaka 60.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid amesema wafanyakazi wastaafu wamezawadiwa kutokana na mchango wao mkubwa waliotoa katika taasisi hiyo.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wale wenzetu ambao tumewaaga leo. Kwanza nawapongeza kwa utumishi uliotukuka wa muda mrefu kama ambavyo tumesomewa hapa, na wengi wao wamepita katika maeneo tofauti, na ndio kawaida katika hizi kazi za serikali, kila mmoja anahamishiwa huku na kule, ni mambo ya kawaida, lakini kubwa kwamba Mwenyezi Mungu amewapa fursa kwamba wamekuja wamemalizia hapa kwenye Baraza la Wawakilishi.
Mapema akitoa shukrani kwa niaba ya wastaafu wenzake, Bi Moza Abdallah Jabir amewataka kutokukata tamaa katika kufanya kazi na wapo tayari kutoa ushirikiano wao katika kuendeleza taasisi hiyo muhimu kwa taifa. Wafanyakazi hao 9 wamestaafu kuanzia mwaka 2011 hadi 14 na wamezawadiwa television za kisasa na saa kama kumbukumbu ya kufanya kazi katika taasisi hiyo. Nikiripoti Sharifa Waziri, ZBC.